KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna hizi picha ambazo ameposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni picha za kwake mwenyewe, lakini mara baada ya kuposti zile picha kwenye caption pale akaandika liar. Lakini ukiingia kwenye upande wa comment section, kuna shabiki mmoja alikuja akamwambia kwamba naomba nisaidie kumpeleka hospitali mama yangu mzazi kwa sababu wanasumbuliwa na saratani. So alichokifanya Diamond Platnumz mara baada ya shabiki kuweza kuomba Diamond Platnumz amsaidie kumpeleka mama yake hospitali kwa sababu anasumbuliwa na saratani, Diamond aliweza kumtagi Fumbwe then akamwambia kwamba limalize hili. Sasa ile comment ya shabiki imezua mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao ukipitia zile comments wanasema kwamba Diamond anaendelea kufanya mwendelezo maybe wa kiki kutokana na kwamba alishawahi kufanya hichi kitu charity ya kuweza kuchangisha watu ambao wanasumbuliwa na saratani na vitu kama hivyo. Lakini pia kumekuwa na comments nyingi pia ambapo watu wakizungumzia kuhusiana na huyu jamaa ambaye ameweza kuomba msaada kwa Diamond Platnumz kuweza mama yake apeleke hospitali, watu wakisema kwamba huyu jamaa ni tapeli, ni mtu ambaye ndio michezo yake ambayo anaifanya kwenye mitandao ya kijamii. Na kumekuwa na shuhuda kadhaa pale kwenye comments, watu wakizungumza wakisema kwamba inabidi Diamond Platnumz awe makini, amfuatilie vizuri, kwa sababu jamaa ameshawapiga watu wengi zaidi, na hii ndio system yake ambayo anaitumia kuweza kutapeli watu. Sasa for more updates, I think kwenye kipindi cha Selfie leo hii tutakuja kuambiana ukweli ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya hii story, lakini pia kumekuwa na comments nyingi sana, baadhi ya watu wakisifia kile kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz ya kuweza kumsaidia huyu kijana, japokuwa hata kama inasemekana kwamba huyu Mnyamwezi aliomba huu msaada kwa Diamond Platnumz ni tapeli. Sasa kwa taarifa zaidi endelea kukaa na sisi KASACO Media kwenye kipindi cha Selfie. Chao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.